Karibuni tena katika kipindi chetu cha J&R Chat, na leo ni siku ya furaha sana ambayo tunaenda kuongelea kufufuka kwa Bwana wetu Yesu Kristo. Rebeka, unajua kufufuka kwa Yesu kuna, yani kama kuna sherehe ambayo tunatakiwa kuisherehekea kisawasawa ni hii, kwa sababu Yesu alipokufa na kufufuka, akazikwa, akafufuka, kuna mambo mengi sana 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 ameyatenda.
Amen. Mm, mm, mhm,
Hebu jaribu kuelezea kidogo kwamba kwanza ufufuo una maana gani, au Yesu alivyofufuka alifanya nini, au alivyokufa kwanza akaenda huko kuzimu alifanya nini?
mm, mhm.
Karibu.
Ngoja tuanzie hapo pa kuzimu, maanake saa ingine tukichukulia alikufa. Kwa hiyo tunajua, wengi tunajua kwamba Yesu alikufa pale msalabani.
Mm.
Kuna mchungaji mmoja alikujaga kanisani kwetu, I really like his nani jinsi alivyotuelezea, akawa amechukua kama koti akawa amelivaa, unaona, akasema Yesu ni kama vile akalivaa akavaa zile dhambi zetu, kwa sababu yeye, yani yeye mwenyewe kama alivyo, yani kama mimi hapa unaona na white sina yani white inaonyesha usafi, si ndio?
Mm. Mm-hmm. Yeah.
Hata Yesu ni hivyo, alikuwa white, hana dhambi, hana mawaa. Ndio wanasema hata walivyomuona hata kule kwenye wakati wanamhukumu hawakukuta kosa.
Mm.
Kwa hiyo yeye akaja akavaa kama mtu vile uvae lile koti jeusi ambalo ni madhambi yangu mimi ameyavaa.
Mm. Mm.
Kwa hiyo Mungu alikuwa akiangalia hivi, anaona dhambi. Unajua Mungu angaliagi dhambi, eh?
Mm.
Kwa hiyo ndio maana pale Yesu akasema Eloi Eloi, analia wakati kwa msalabani, akasema Mungu wangu, Mungu wangu, mbona umeniacha?
Mm.
Kwa sababu kwa mara ya kwanza katika acha tu uungu wake, hata alivyokuwa mwanadamu, Mungu alikuwa hajawahi kumwacha.
Mm.
Alivyoshuka kama mwanadamu toka akiwa mtoto, Mungu alikuwa naye. Kwa mara ya kwanza Yesu akapata zile ile consequence ambayo sisi tunayo, hata mimi na wewe.
Feeling. Mm. Mm.
Unajua, unapokuwa mdhambi, mimi nimekuja kujifunza juzi juzi, nikasema ni kweli kuna mchungaji alikuwa anahubiri kwamba the reason watu wengi tunashindwa kuomba ni kwa sababu ya dhambi. Dhambi inakutenga na Mungu.
Mm.
Yaani ukijikuta kwamba wewe unakuwa huko mjasiri kwenda kwa Mungu, jiangalie, utakuta kuna dhambi.
Inakuhukumu. Kuna kitu kinakuwa kinakufanya una ujasiri gani?
Mhm. Mhm.
Na hiyo pia bado ni nzuri Rebeka, ukikuta bado unashindwa kwenda mbele za Mungu kwa sababu unajua kwamba kuna dhambi, na maana bado dhamira yako iko hai.
Mm. Mm. Mhm. Iko hai.
Kuna ile sasa dhamira ikishakufa, yani unakuta sasa ni mawili, huombi kabisa, hutaki hata kusikia mambo ya Mungu, au ikishakufa ya ah, unajua shetani ni mjinga, eh?
Mm. Mm. Ehe. Mungu, kwa sababu ukisikia linakuchoma. That's the
Mi nimeona zipo stages.
eh.
Kuna ile stage ambayo ndio ya kwanza kwanza hii, umefanya dhambi unaogopa kwenda kwa Mungu.
Mm, mm,
Ni sawa na ile mtoto ukiwa umefanya kitu unajificha, umeona?
mm, mm, mm.
Alafu kuna stage ya pili ambayo sasa pale dhamira yako ambayo bado inakushtaki ni hiyo stage ya kwanza, pale dhamira inaanza kuzoea, eh? Kuona kwamba nini, unakuwa unaweza ukasikiliza neno lakini unafanya "Ah, halinihusu hili, linamhusu Rebeka bwana."
Ehe, eh. Mm. Unalitupia kwa mtu mwingine.
Eh, eh, ila Rebeka hii.
Mm. Mhm.
Aya, baada ya kutoka hapo kwamba ikuhusu, inafika sasa dhamiri inakufa. Sasa dhamiri ikishakufa, Rebeka, unaweza ukamshangaa huyu mtu ndio anakwenda analisikiliza neno na anaweza kuomba akaomba, kwa sababu sasa ya mazoea yale ambayo alikuwa anayafanya before.
Kabisa. Yeah.
Na ndio pale shetani anapodanganya watu wengi kufikiria kwamba you know what, you still have God, bado unaomba, bado unasali.
Mm, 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 mm,
Na kwa vile tuna mistari inayotubaka ya kusema Mungu wetu ni Mungu wa rehema, lakini unakuta husikii.
mm,
Kwa hiyo kizuri ni mtu kujijua mwenyewe kuanzia ndani kwamba kama dhamira imekufa ni kumwomba Mungu aiamshe, kwa sababu utajua, usije usije tukakuta
mm, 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 mm. Mm. Mi kuna mchungaji mmoja niliwahi kumsikiliza zamani, alitoa mfano, akasema dhamira yetu ni kama ice cube, eh.
mm,
Ice cube ukiweka mahali ikawa inapata moto inayeyuka inayeyuka inayeyuka, mwisho inakuwa maji.
mm,
Kwa hiyo dhamira yetu ni hivyo hivyo, inapolisikia neno la Mungu, kwa sababu tunajua neno la Mungu ni moto ulao, kwa neno la Mungu ni upanga.
mm,
Kwa hiyo inavyokata inakata, I respond, inazidi kupotea, mwishowe unakuwa kama usikii kitu.
mm,
Lakini sasa pale Yesu alipokuwa amezivaa zile dhambi zetu pale, Mungu akageuza uso wake.
mm,
Kwa mara ya kwanza Yesu akaangalia akaona, Eloi Eloi, Mungu wangu, Mungu wangu, uko wapi?
mm,
Mbona umeniacha?
mm.
Na hicho ndo kitu ambacho watu wengi hawajui, Joy, ya kwamba kifo tunachokizungumzia cha mara ya pili, apart from kwamba watu watakuwa kwenye ndani ya moto, kwenye hukumu ya moto, kitu kikubwa kitakachowatesa watu ni kwamba ule uwepo wa Mungu utaondoka.
Ziwa la moto.
Unajua duniani sasa hivi unaweza ukawa una dhambi nyingi, lakini bado kuna ile rehema na neema ya Mungu ambayo bado unaifaidi Hata kama wewe ni mwenye dhambi, ule ni uwepo tu wa Mungu, kwamba Mungu bado yupo.
Mm. Neema. Mm, Mm.
Neno la Mungu linatuambia yuko mahali popote. Kwa hiyo bado ile inamfanya mtu aendelee, lakini Mungu atakapo nani, wewe mfikirie Yesu mwenyewe na mwana wa Mungu, kwa mara ya kwanza anaona kwamba ndio akalia. Sasa akaiondoa roho yake. Neno la Mungu linasema aliitoa, hamna mtu aliyemnani, akaitoa nafsi yake. Sasa mstari ninaoupendaga ni wa Efeso, Wakolosai wa pili.
Mm.
Neno la Mungu linasema mstari Wakolosai wa pili sura ya 13 mstari wa 13 mpaka wa 15 nitausoma. Kwa Kiingereza ndio unaongea vizuri, lakini nitaongea Kiingereza afu nitasema nitaongea nitasoma Kiswahili afu nitasema Kiingereza inavyosema.
Mm. Mm.
Inasema, na ninyi mlipokuwa mmekufa. Ina maana mimi na wewe tulikuwa tumekufa kabla hatujampokea.
Mhm.
Kwenye macho ya Mungu tulikuwa tumekufa. Anasema kwa sababu ya makosa yenu na kutokutahiriwa kwa mwili wenu aliwafanya hai pamoja naye, akiisha kutusamehe makosa yote, akiisha kuifuta ile hati iliyoandikwa ya kutushtaki kwa hukumu zake. Yaani palikuwa na hati ambayo iliandikwa Rebecca this day, tena na tarehe na dakika, alifanya hivi, alifanya vile, alifanya hivi.
Mm.
Na mshtaki wetu ni nani? Ni yule kishetani kile. Umeona? Anasema Yesu alivyofika, ile damu yake ikafuta ile hati ya nani, ikasema iliyokuwa na uadui kwetu. Kwa hiyo palitokea uadui kati yangu mimi na Mungu, akaiondoa isiwepo tena, akaigongomelea pale msalabani, akiisha kuvivua enzi na mamlaka na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akishangilia katika msalaba huo.
Mm.
Hii ya Kiswahili haiongei vizuri, ya Kiingereza inasema yani ni hivi, Yesu pale msalabani, baada ya kugongelea yale mashtaka, akaitoa roho yake, akachukua kuzimu. Alivyofika kuzimu, unajua we gwaride, akawapiga gwaride wote, mapowers, principalities, shetani mwenyewe, piga gwaride, akawadisarm wote, weka silaha yako hapo chini, wote wakaweka silaha yao chini, akawaaibisha.
Mm.
Neno kwenye Kiingereza inasema akawaaibisha, yani waliaibika ile mbaya, wote wakapiga magoti wakamnani, akachukua zile silaha zao, akachukua funguo za mauti, akafufuka siku ya tatu.
Na uzima. Mm.
Yani huwa nikisomaga hapo nasema thank you God.
Amen. Ndo, ndo maana nasema mara nyingi watu tunakuwa kama vile hatujui, yani hatuelewi vizuri hii mistari ambayo inasema Yesu alipofufuka au Yesu alipokufa akaenda alifanya nini.
Mm-hmm. Mm. Yes. Mm.
Kwa hiyo akiwa amekufa zile siku tatu, sio kwamba alikuwa amekufa amelala kaburini, mwili wake ulikuwa kaburini, lakini yeye mwenyewe alikwenda alikwenda mpaka kule, akafika, akafanya alivyovifanya, alipomaliza akarudi.
Ehe. Mm. Yes. Mm. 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 Akafufuka.
Sasa ndio maana mpaka leo hii tumepata mamlaka, unaona, na ndio kwa kutokea pale tukaambiwa tukimfuata tutaokoka.
Mm. Mhm. Mm. Mm.
Kama kwa mfano kwenye hili somo nini, kwenye hiki kitabu cha Warumi 10 mstari wa 9 na 10 unasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu utaokoka.
Mm. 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 Mhm. Mm.
Kwa hiyo ni kuamini kama alifufuka, kwa sababu wako wengine ambao hawaamini kama alifufuka.
Amen. Yes.
Umeona eh?
Mm. Mm.
Yeah. Alafu mstari wa 10 unasema
Alafu unajua ndio napendaga endelee, sorry, endelee. Mm.
kwa maana kwa moyo mtu huamini na kupata haki kwa moyo, na kwa kinywa hukiri hata kupata wokovu.
Mhm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo kuna wale watu wengine ambao sasa ndio hapa neno hili lina wahusu wanaosema hawataki kukiri au wanaogopa kukiri kwa vinywa mbele za watu, eh?
Amen. Amen. Yeah.
Kwa kuogopa kwamba mi moyoni mwangu Bwana Mungu anajua nampenda, eh?
Mm. Mm. Mm.
Bora mi moyo wangu naujua.
Na wengine hata wanakondem watu ambao wameokoka kwamba kwani lazima wewe ndio unasema sema kila saa umeokoka umefanya nini?
Mm,
Lakini hiyo ndio jinsi ya kumshinda shetani, kwa sababu hata Ufunuo neno la Mungu linasema wakamshinda shetani kwa damu ya mwanakondoo na ushuhuda wao.
mm, kabisa
So ushuhuda wako wewe ni kusema mimi nimeokoka. Umeona pale unamshinda shetani sana, kwa sababu usipokiri ina maana huamini Yesu alifufua.
sana. Hapa inasema kukiri hata kupata wokovu.
Mm, mm, mm,
Kwa hiyo kukiri ni kumkiri Yesu, kusema kwamba ninakukaribisha au ninakupokea wewe Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wangu.
mm.
Hiyo ndio kukiri, kwa sababu wanadamu wengi au niseme karibu kila mtu ana bwana wake.
Mwokozi wangu. Mm, mm, mm,
Kuna mwingine unaweza kuwa umekuwa kiasarasara, hujui bwana wako ni nani, lakini it's only either of the two, kwamba kama huna Mungu uko kwa shetani.
mm. Lazima uko kwa shetani.
Umeona?
Mm. Yaani hamna in between.
Kwa hiyo kuna vingine ambavyo hamna in between.
Mm, hamna in between.
Umeona?
Mm, mm,
Japokuwa ninaposema hivyo ninajua kwamba okay fine, ni kweli najua zipo dini nyingi ambazo nafikiri dini ni mpango wa mwanadamu kumtafuta Mungu.
mm.
Unajua?
Mungu. Mm, mm,
Kwa hiyo sasa hapo ni Mungu na sisi wanadamu wanavyotuangalia, lakini mioyoni mwetu ndio tunajua Kama ili neno linavyosema, na kwa moyo tunaamini.
mm,
Mm? Yeah.
Ya kwamba Alafu kingine unajua, napendaga kuna watu wa wakihubiri wanazungumza hili kitu kwamba katika dini zote zilizopo ulimwenguni hamna ambaye ana claim alikufa na kufufuka kasoro Yesu. Na uzuri ni kwamba hata tukisoma Biblia ambayo tunaiamini ndio kitabu chetu kinachotuongoza ni neno la Mungu, tunaamini kwamba kina Mariamu Magdalena na Mariamu yule wa pili, na unajua hiyo naikumbuka tulivyokuwa wadogo tulifanyaga nani wakati wa Pasaka, nadhani ilikuwa 82.
Mm. Mm.
I was like mtoto mdogo sana, lakini niliclaim Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili. Hata siku ya tatu Mariamu Magdalena na Mariamu wa pili walienda kaburini mwa Yesu wakalikuta lile jiwe, nimeshasahau sasa hivi sana, lakini palikuwa na jiwe nani, malaika akalizungusha lile jiwe akalikalia.
Limevingirishwa, malaika amelikalia.
Eh, unaona?
Mm. Nakumbuka na mimi.
Mm.
Mm.
Malaika jiwe akalikalia. Kwa hiyo tunaambiwa kwamba alipolikalia wale wakawa nani, wakaogopa, wakaenda kuambia wale wanafunzi wengine. Wale wanafunzi wengine wakawa wanaogopa, kweli Bwana wetu amefufuka.
Mm.
Umeona? Bwana wao akawa amefufuka. Kwa hiyo Yesu tena akawatokea, aliwatokea mpaka wote wakaamini. Kuna yule rafiki yako Tomaso yule alikuwa aamini,
Ah, Tomaso ananifurahisha sana. Tomaso akisikia kitu tu anakwambia twende, si ndio aliyesema kwamba aliposikia Lazaro amekufa akasema ah, basi twende tukafe naye.
Ah, yule ni nani? Yule ni Nathanieli naye wote wawili hao ni watu wanaonifurahishaga sana kwenye Biblia kwa sababu wana represent all of us. Hata Shukuru
Na Petro pia na Petro, ye Petro bwana naye alikuwa Petro kama vile ana kiherehere kidogo. Ye Petro ni kwamba alivyosikia akasema, oh Bwana, kama utakufuata sisi tuko tayari kufa nawe. Unaelewa?
Ni yule alimpenda sana Yesu, yani alimpenda sana.
Wakati mm,
Unajua yule ndo tunasemaga nini, alikuwa insider, kwa sababu kila mtu unakuwaga na rafiki, unaweza kuwa na rafiki 100 alafu katika 100, kwa sababu Yesu alikuwa na wanafunzi ambao ukiwahesabu kulikuwa na 70, alafu kulikuwa na 12, alafu kulikuwa na watatu.
mm.
Sasa yule yuko inner circle, anaona da, sasa huyu akifa itakuwaje?
Sasa bingwa ukishaondoka inakuwaje? Mhm.
Inakuwaje? Mimi wewe kokote utakapoenda nitaenda.
Hapo panatisha. Yeah. Lakini kikubwa kwa kweli kufufuka kwa Yesu kunaonyesha ushindi.
Mm, mm.
Kufufuka kwa Yesu kunatukumbusha kwamba vile vitu vyote, ile dhambi ambayo tulikuwa tumeandikiwa kufa au dhambi ya mauti tumeishinda.
Amen. Mm, mm,
Kwa hiyo dawa ni kumfuata Yesu na kumkiri kwa kinywa na kumwamini mioyoni mwetu kwamba alifufuka.
mm,
Hapo tutaokoka, na tukishaokoka tunakuwa na garantii ya maisha ya baadaye katika uzima wa milele ambako ni
mm. Amen. Mm. Ya uzima wa milele. Mm. Alafu mi nampenda Yesu kwa sababu alipofufuka, kitu cha kwanza alichokifanya kwanza akatuambia kwamba duniani mnayo dhiki, jipeni moyo, kwa maana mimi nimeushinda ulimwengu.
shinda ulimwengu.
Kwa hiyo ina maana sisi tukimwamini yeye tutaushinda kama yeye alivyoshinda. Na neno Mungu lingine, kuna sehemu nyingine inakwambia tunashinda zaidi ya kushinda kwake yeye anayetupenda.
Mm,
Hebu fikiria ni pendo la namna gani la mtu kufa kwa ajili yetu sisi, akaichukua nafasi yake.
mm.
Mimi bwana, kusema ukweli, huwa nikiangalia nikitafakari hiyo huwa nasema isee, hili ni pendo la kuu sana, alipo hapa duniani, kwa sababu mimi na watoto wangu lakini najua kabisa nani hapa pakatokea sijui nini, tunakimbia. Hata kwenye ndege huwa wanasemaga, so kumbuka kwenye ndege wanakuambia kwamba pakitokea vurugu vurugu, vaa kwanza maski yako.
Forget everything. Mm,
Unavaa kwanza we maski yako ndo unamsaidia mwanao.
mm,
Hebu fikiria, hiyo ni mwanadamu, na kweli pakitokea hapa moto sijui nini, nitakimbia kwanza, afu kimbia ndo nauliza hivyo watoto wako wapi? Lakini Yesu hapana, aliangalia kwanza sisi tuko wapi, alafu yeye akajipeleka tena, alijitoa tu mwenyewe akawaambia, mnayemtafuta ni nani?
mm,
Ni mimi hapa. Ai, Yesu asante.
mm,
Kwa hiyo mimi nawatia moyo watu ambao tunamfuata Yesu, kama neno la Mungu linavyosema, jipeni moyo, yeye ameshaushinda ulimwengu na sisi tutaushinda.
mm,
Lakini vile vile akasema hivi, kuanzia alivyofufuka akapewa mamlaka yote, akasema nimepewa mamlaka yote duniani, mbinguni na duniani. Umeona? Na nyinyi nawatumeni, nendeni mkawafanye watu kuwa wanafunzi, mkawabatize kwa jina langu.
mm,
Kwa hiyo ina maana kwake Yesu kufufuka akapokea mamlaka ambayo mbinguni na duniani na huko huko kuzimu hamna yoyote ambaye ana uwezo eh?
mm.
Na akapewa jina neno Mungu anatuambia akakirimiwa jina kuliko majina yote.
Yote.
Yaani wewe litaje jina kansa.
Mm,
Unajua kansa ni jina eh? Kansa ni jina, lakini jina la Yesu lina nguvu kuliko kansa.
mm,
Taja jina lingine, nitajie jina lingine Joy.
kabisa. Mm.
Yaani unaweza ukasema umaskini. Umaskini ni jina eh? Jina la Yesu ni kubwa kuliko umaskini.
Ni jina.
Taja jina lingine, sijui laana, sijui laana gani, ni laana, ni jina, whatever, ni jina, balaa, si shetani mwenyewe jina, eh, hiyo ni jina la shetani, bado Yesu.
Mm. Sijui laana, sijui balaa, mikosi, eh? Yaani shetani mwenyewe anayevifanya hivyo, yeye mwenyewe ameshashindwa, anashindwa kwa hilo jina, eh?
Mm. Hebu niambie kwa hilo jina.
Yeah. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba tumepewa jina lipitalo majina yote, jina la Yesu ambaye ametufia.
Kwa hiyo
Kwa hiyo kwenye chochote, lakini sasa unajua Rebeka, kitu kimoja ambacho nimekuja kujifunza siku zote najifunza, siku zote siku hizi najifunza kwamba mtu anaweza akasikia kwamba jina lenye nguvu ni jina la Yesu, lakini akataka kulitumia jina, lakini hamtaki Yesu. Umeona?
Yes.
Sasa hapo ndio ambapo naweza nikasema hivi, mara nyingine inakuwa ni ngumu. Huwezi ukawa unasema nataka kutumia kitu cha fulani, Yesu simtaki. Kwa neema yake na upendo wake linaweza likafanya kazi akakusaidia ili kukuonyesha kwamba yes I can do, lakini haina maana kwamba ufanye, yeah, uendelee kufanya mabaya, uendelee kumsikitisha, alafu useme jina la Yesu alifanya.
In long term, in long term haifanyi kazi.
Ukiwa humtaki, naye anasema hivi, anawapenda wampendao. Hiyo ndio tabu, kwa sababu yeye kwa kusema ukweli alishatupenda zaidi. Kwa hiyo sasa hivi is up to us kuendelea kufanya kumwomba atusaidie. Na kizuri mimi kinachonifurahisha ni kwamba bado anatuambia hamwezi kunifurahisha mimi nyie kwa nguvu zenu, mimi tena ndio bado nawapa nguvu. It's not by mighty, not by power, it's by the spirit, si ndio?
It's not by power.
Kwa hiyo yeye bado anatupa roho wake wa Mungu ambaye anatupa nguvu ya kutusaidia, ya kutusimamisha, ya kutuponya. Kwa hiyo nataka tu kumtia mtu mmoja moyo ambaye anatusikia kwamba unapofikiria kwamba okay, nampenda Yesu lakini bado kuna matatizo yapo, jua tu ni kwamba ndio ule mstari ambao amesema Rebeka, duniani mnayo dhiki, bado tuko duniani, lakini Mungu ameshinda ulimwengu. Kwa hiyo ukifika sehemu ukaona kwamba kwa nini nimekikataa kitu, nimekiombea kitu, bado kinaonekana kipo, jua Yesu anataka muda fulani ajitukuze yeye mwenyewe. Kwa hiyo usikate tamaa wala usiogope. Rebeka ametusomea mstari ambao unasema Yesu alishuka mpaka kuzimu akamnyang'anya shetani funguo za uzima na mauti.
Funguo za mauti.
Umeona? Na ndio maana Rebeka, mimi nafurahi sana kujua kwamba tunalindwa. Unajua tunalindwa sana. Tungekuwa hatuna ulinzi wa kimungu, tungekuwa tumeshakwisha, kwa sababu hatujui shetani anatumia vijibaraka gani ambavyo vinatutafuta kututafuna, yani vinataka vitutafune just like that, lakini tunajua kwamba
Ndio maana neno la Mungu linatuambia kwamba mwivi haji ili kuiba na kuharibu.
kuchinja, kuiba na kuharibu. Ni kweli, lakini na uzima kisha tuwe nao tele.
Lakini Yesu alikuja ili tuwe na uzima wa milele. Na watu wengi hakumaliziagi hiyo part ambayo ukiimalizia hiyo anything kinachokuja mbele yako unajua mimi ninao uzima wa milele. Na uzima tele anasema, tena sio uzima, anasema bali Yesu alikuja ili tuwe na uzima tele.
Yeah, kabisa kabisa.
Umeona?
Mm,
Kwa hiyo Mungu atusaidie sana. Cha muhimu ni kwamba hii Pasaka hii tunawatia moyo kwamba jamani, hebu tufufuke na Yesu mahali kokote ambapo tumekufa.
mm,
Tunaweza kuwa tumekufa kiroho, kwa sababu tukimwangalia Adamu alivyotanganiziwa mauti akufa siku ile ile, alikufa baada ya miaka 900.
mm,
Kwa hiyo hata sisi tunaweza tukaonekana mbele za watu tuko hai, watu wakatuangalia wakatuona kiroho tuko hai, lakini kumbe Mungu hayupo katika maisha yetu.
mm, mm, mm. Tumekufa. Mm,
Hicho ndio kifo chenyewe. Lakini hebu tumwangalie Mungu na tukumbuke kile Yesu alichokifanya leo, tumwambie Bwana Yesu, nataka tena nikapate kufufuka na wewe, na tusisubiri mpaka eti siku ya Easter, kwa sababu between leo na hiyo siku ya Easter haujui kitu gani kitatokea.
kabisa.
Kwa sababu mimi nilichojifunza siku hizi Joy, na namwomba Mungu aendelee kunikumbusha hivi siku hadi siku.
Mm.
Siku hizi nimejifunza kwamba niishi siku kwa siku, yaani nisiishi kwa kusema kesho nitaamka, kwa sababu leo tu nilionayo ni neema, ina masaa 24.
Mhm.
Kitu chochote kinaweza kikatokea katika haya masaa 24 ujue.
Ni kweli,
Umeona eh? Kwa hiyo mimi ni kujiweka tu mikononi mwa Mungu kwamba Mungu, napoamka asubuhi namwambia Mungu, wewe unajua leo nina siku umenipa masaa 24 nashukuru, lakini naomba unisaidie, uniongoze katika masaa 24 nitembee katika mapenzi yako, nikupendeze wewe katika kila kile nachokifanya, kwa sababu we don't know.
ni kweli. Mhm. Amen. Mm.
Kwa hiyo tusisubiri, tusiwe tunasubiri kusema nitafanya kesho au kesho kutwa.
Na kingine na kingine pia napenda tena kumpa mtu mwingine moyo kwamba usikate tamaa kwa sababu unafikiria wewe umefanya dhambi nyingi sana au umefanya dhambi kubwa sana, kwa sababu ni sisi wanadamu tunaopendaga kupanga kwamba oh, ameua, amefanya hivi, amefanya hivi. Hapana, lakini Mungu alimtuma Yesu kwa ajili ya dhambi hizo zote. Kwa hiyo mtu asije akafika sehemu akaona kwamba ah, mi nimeshakuwa mbali sana Bwana, mi Mungu anipendi tena, au mimi hata sisikii tena.
Zote.
Yaani Mungu yeye anasema pale ambapo tunakumbuka Tukaamka, tukarudi, tukamwambia tusamee. Hmm? Yeye ni mwaminifu, anatusamee na tunaanza upya.
Yeye ni mwaminifu.
Kikubwa tumshike Mungu, tusimwache Mungu, ndiye ngao yetu, ndiye ngome yetu, na Mungu awabariki. Yesu amefufuka, afufuke, anapofufuka au amefufuka, afufuke katika mioyo yetu.
Mioyoni mwetu.
Mungu awabariki.
Amen. Amen. Mungu awabariki sana, tunawapenda. Msiache kusubscribe, kushare, especially this message ya Easter. Ndio wakati wa kuonyesha upendo kwa watu wengine, kwa sababu kama tulivyosema kwamba kitendo cha Yesu kuja kufa msalabani kilikuwa ni kifo cha aibu sana, sana na cha maumivu sana. Yaani Biblia inatuambia kwamba wale walikuwa wanakufa msalabani ni wamelaniwa. Yaani alizichukua zile laana zetu zote. Kwa hiyo na sisi hebu tuwashare na watu wengine wapate kumjua huyu Yesu na kumkiri huyu Yesu ambaye alijitoa kwa ajili yetu. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo usiache kushare mpendwa na kusubscribe.
Amen.
Amen. God.
Amen.